Kanisa la Makongeni.
Asilimia karibu 70 ya yale mambo yako katika ripoti ya BBI itatekelezwa na vitengo mbalimbali ya serikali. Sehemu zingine zitashughulikiwa kubadilisha ama kutunga sheria mpya kule bunge. Sehemu zingine zilizosalia, kama kuna haja ya wananchi kwenda kuamua katika kura ya maoni, sisi tutakubaliana vile kazi hiyo itaendelea. Mimi nimesoma ripoti, sioni mahali ambayo inahitaji kura ya maoni, lakini pengine kuna wasomi wengine wamesoma ripoti hii ambayo mimi sioni, watatusaidia watueleze kuna hapa inahitaji mambo ya kura ya maoni, na tukishakubaliana iko haja hiyo, hatuna shida, tutafanya hivyo. Lakini isiwe eti mambo ya wananchi 99% inaweza kutekelezwa kupitia vitengo mbalimbali ya serikali, kutekelezwa kupitia bunge, hata kubadilisha katiba kule bunge, lakini 1% ya kutafutia watu wawili ama watatu ati kazi. Kazi ya kwanza ambayo lazima tutafute ni mamilioni ya Wakenya vijana. Kama kuna wazee wawili watatu ambao wanatafuta kazi hiyo ingine, hiyo ni baadaye. Hatuwezi ati kusimamisha Kenya ati ndio wazee wawili watatu wapate nafasi ya kazi. Hapana. Na hii Wakenya wengine vijana mamilioni, kwani si Wakenya? Kwani hawafai? Halafu Kenya hii si ya watu wachache. Kenya ni yetu sisi wote, my friend. Ama ni aje? Yes, this country belongs to all of us equally. And there are no special citizens and others. We are all citizens of the Republic of Kenya. And therefore, we must work together. I want to ask the political class, let us avoid unnecessary division. BBI was about bringing Kenyans together. That is the spirit. So let us stick to the spirit of Kenyans working together, finding solutions together, implementing the report together without necessarily dividing the country.
Niko na uhakika Mungu amekupa hekima, na ile hekima amekupa utakuja kutawala hii nchi yetu ya Kenya, and we will be happy, lucky to have you as a president because wewe ni mcha Mungu.
Hakuna haja mtu unapitisha ripoti yako alafu unakuja mkutano kama huu unatoa masharti. Lazima tuende referendum, lazima tufanye hii, lazima. Wewe unalazimisha nani na ripoti ni yako? Sisi tunaketi tu chini tunasema kuna mahali nataka referendum, tupeleke hiyo referendum. Kuna mahali nasema andika wana watoto kazi, tuandike kazi. Kuna mahali nasema tukuze uchumi, tukuze uchumi. Ama namna gani kanisa? Ili nchi yetu tusianze kuchukua ripoti ambayo ilikuwa ni ya uwiano na umoja, tukaanza kutoa masharti. Na kama wewe ulikuwa unatafuta kiti fulani ndani huko na hujapata, kuwa mtu mwaminifu ambaye anaamini Mungu, tangaza, sema hii ripoti ya BBI nimeanguka, haina mambo yangu ndani, mnio na waomba nyinyi tubadilishe tena, tuanze tena ripoti nyingine, ndio tukwambie hiyo maoni yako si mbaya, lakini ngojea ngojea tumalize na wananchi wa kawaida, tutakuja hiyo yako tukutafutie kazi baadaye. Ama namna gani? Mimi nashukuru Mzee Yusuf Haji, Mheshimiwa Rais, kwa sababu aliteua kundi hilo, jopo hilo kuhakikisha ya kwamba mambo ya mwananchi wa kawaida imezingatiwa. Mambo mingi sana hapo inasema lazima tukuze uchumi wetu, lazima tutafutie kazi watoto wetu, lazima tuhakikishe wanabiashara wa biashara ndogo ndogo wamepewa nafasi kufanya biashara na wapewe pesa ya kufanyia hiyo biashara na serikali, na wasikuziwe any tax for 7 years ili kuhakikisha kwamba biashara zao zimekuzwa. Inasema ya kwamba mambo ya ukulima yetu lazima tuzingatie kuhakikisha kwamba chai, majani, kama ni mahindi, kama ni miwa imezingatiwa ili kurevive ile factory zetu za nyumbani. Kwa hivyo wale ambao hawajasoma msome kwanza, kwa sababu mambo hayo hayahitaji kupitisha sheria.
Inahitaji sasa serikali kuketi chini tena kuangalia ile manifesto ya Jubilee, waone ni gani tayari tunatekeleza, ni gani kwa cabinet tunaweza kutwist kidogo kuhakikisha vijana wetu wamepata kazi, watu wetu wamefanya biashara na uchumi wetu umekuwa. Lakini tukiwa sisi ambao tuko katika siasa, kila wakati ripoti kama hiyo ikikuja, kwa sababu hatujafurahia yale yako ndani, tunachukua sasa mpira kutoka uwanja ambao unasaidia mwananchi wa kawaida, tunataka kupeleka katika ule uwanja wa kutafutia kazi mabwenyenye na wale wanaitwa big boys. Itakuwa ni makosa kubwa sana kwa mwananchi wa kawaida.
Na vile ilisomwa, kusema kweli, ni report mzuri na ni report ambaye kila mtu ameikubali. Mmeona viongozi wetu wote siku hiyo walikubali hiyo report, lakini sasa pahali imefika, kuna wale wameona kwa sababu imekubalika na hawa hawapendi amani, wameanza kuleta utengamano. Kama tumekubaliana ile vitu iko pale ndani, hata ingine inafaa kuwa imeanza, hainid hata kupitishwa mahali ingine, inafaa iwekwe kama ni ministry fulani. Hii ya youth, mmeona kuna vitu ya vijana, mmeona kuna maneno ya ushuru ya tax holidays, vitu kama hiyo. KRA inafaa kuanza effect from tarehe 1, actually ianze kupeana tax holiday. Hiyo inahitaji kuletwa kwa wananchi nyinyi kupitisha. Kama kuna ile ya referendum, kwa sababu mimi sijaona pale yenye inahitaji referendum, pia itakuja kwa wananchi, lakini pale hakuna kitu inahitaji referendum na tumekubaliana, wacha yote ipite, hakuna haja tena referendum itatucost 30 billion.
Kwanza ile kitu ilikuwa inatendeka kwa hiyo function which was supposed to be a national function, ilikuwa kitu ya aibu sana. Watu ambao walikuwa na programu ya madharau, kuonesha Wakenya wengine madharau. Na sisi tunasema kama wewe umepewa nafasi ya program ndogo kama hiyo na unaanza kukojolea watu, wewe wakati utapewa nchi mzima uwe kama unaongoza hiyo nchi, utafanya wananchi namna gani? That is a question. Go and think about it. Are you able to handle leadership if you are given a national status? Ile ingine, I want also to assure you, there is one man ambaye hata akishindwa 2022, after that kutakuwa another BBI. Every time after 5 years another BBI. So long as Ruto ameshindwa, tutaendelea hivyo namna gani mpaka